Mpendwa, ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa kunipatia mimi na wewe neema ya kuwa miongoni mwa walio hai, kwa sababu hatuko maarufu kuliko wale ambao wameshafariki sasa. Nina ujumbe ambao ninataka kukupatia kwa muda huu, karibu saa 6 sasa za mchana, leo siku ya tatu, leo 12. Neno ambalo ninataka kuongea na wewe tutaenda kulishota ndani ya Wakorintho wa kwanza mlango wake ni ule wa 10 shairi la 12. Shairi hili linasema hivi, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 shairi la 12 linasema, kwa hiyo shairi la 13 samahani, inasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Siyalenge mashairi haya yote, lakini nalenga neno moja linalosema lisilokuwa kawaida ya binadamu. Hii ikiwa na maana kwamba kuna mambo mengine ambayo tunapitia katika maisha yetu ambayo hatuwezi kukwepa, ni kawaida tu ya binadamu, ama ni lazima tunaweza kuyapitia ama tunaweza kuyapitia. Magumu, shida na matatizo ambayo unaweza kuyapitia. Magumu, shida na matatizo ambayo unaweza kuyapitia ni mojawapo wa njia ambao unalazimishwa kuzipitia katika safari yako ya maisha. Ikiwa unaweza kukutana matatizo, shida ama magumu, unatakiwa kujua kwamba ni mojawapo ya njia ambayo unalazimishwa kuipitia katika safari yako ya maisha. Hata kama unaweza kuonekana leo kana kwamba unaweza, haina maana kwamba hutapatwa tena na matatizo. Kuna muda wakati unaweza kuonekana hapa Mario, hapa nimefaulu, hapa niko sawa. Hata kama unaweza kuonekana leo kwamba umeweza, kwamba uko sawa, kwamba umefaulu, haina maana kwamba umekwepa kupitia matatizo, ama haina maana kwamba umejizuiza kukabiliana na shida. Na unapaswa kuelewa kwamba hata kama unatafuta njia ya kutoka ndani ya shida fulani ulio ndani yake, haina maana kwamba umefungia matatizo na majaribu na magumu milango ili sikuingilie tena. Ndio, kila mara tunapojikuta katika shida wala matatizo au magumu fulani, unatafuta njia, unaona jinsi gani, unatafuta ni kitu gani unaweza kufanya ili uweze kutoka, uponyoke kutoka ile shida. Lakini hata kama unatafuta njia utoke katika tatizo ama shida fulani ama gumu fulani unakuwa ndani yake, usifikiri kwamba unafunga njia kwamba usiingiliwe tena na matatizo ama usiingiliwe tena magumu. Hapana, haina maana hiyo. Na ufahamu na kuelewa kwamba unalazimishwa kupitia pale ambako ulipo sasa. Sijui kama uko katika hali gani, umo katika mazingira gani. Unatakiwa kujua kwamba ni njia ambayo unalazimishwa kuipitia. Kuna mara umejaribu kuikwepa, umejaribu kuikimbia ile tatizo na magumu yanakuwa ndani yake, lakini unakuta kwamba bado inakuja na mfumo mkubwa wa kung'ang'ania tu, ya kukushika tu. Unataka kusema uponyoke, lakini unajikuta kama na kwamba ndio unasema yapate kuwa tena makubwa zaidi. Usiogope ndugu yangu, hii Ni kawaida ya binadamu, lazima unaweza kupitia yale ambayo yanakupata sasa. Hauwezi kuyakwepa, ni kawaida ya binadamu, hauwezi kuyakwepa. Unaweza kujiuliza kwa nini ninakuambia kwamba hauwezi kuyakwepa, ni kawaida ya binadamu. Unajua Biblia imeshatuambia katika Mhubiri mlango wa 3 shairi la kwanza inasema Mungu amefanya kila kitu kwa wakati wake. Nafikiri katika mlango wa mstari wa 11 anasema kwamba na yale yote ameyafanya yapate kuwa mazuri kwa wakati wake. Unajua tuna wakati mbili, kila mwanadamu yote ana wakati mbili ndani ya maisha yake. Ana wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Ana wakati wa kuweza na wakati wa kushindwa. Ana wakati wa kuinuka ama kutukuka na wakati wa kushushwa ama kudharauliwa. Ana wakati wa kukubaliwa pia na wakati wa kukataliwa. Ana wakati hizi mbili ndani ya maisha yake. Na Biblia inatuambia kwamba zile nyakati mbili zote ni za maana kwako, ni za maana pia kwangu. Kuna mara unaweza kukuta mambo yanaendeka vibaya katika biashara, katika kazi yako. Isikusumbue. Ni lazima, ni kawaida ya binadamu tu, unaweza kuyapitia. Kuna mara unaweza kukuta nyumbani kwako, familia yako, mambo hayaendi sawa. Isikuvunje moyo, ni kawaida ya binadamu. Kuna wakati ambao unaweza kukuta hata shuleni akili inapungua, unajiuliza kuna nini ambaye inanitokea? Mbona hata ninaomba, mbona hata niko mtakatifu, mbona hata sitendi dhambi? Ndiyo, ni kawaida tu, kwa sababu Ayubu hakufanya dhambi kusudi ya kukutana na matatizo. Ni kawaida tu, Mungu amekubali akupate. Na Mungu hakubali ama haruhusu uwe katika wakati wako mbaya kwa sababu anakuchukia. Hapana. Lakini kwa sababu anakupenda, lakini ni yeye anajua kwa nini anafanya hivi. Na so anafanya hivi si kwa kukutesa ama kukuharibu, lakini anafanya hivi kwa faida yako. Anayafanya tu kwa faida yako, kwa uzuri wako. Sasa kwa sababu hauwezi kujua kwa nini Mungu ameyafanya, ndio maana kila mara inatuumiza mioyo, inatuchoma, inatuharibu, na mara nyingine inatuchanganya, na tunaanza kuwa na uamuzi ambao kabisa uko kinyume mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mpendwa ambao umenisikiza, unajua uko katika wakati gani sasa. Kule kazini labda una vita kubwa sana, kuna watu wamekuinukia, labda viongozi wako wa juu wameonekana kana kwamba wanataka kukuondoa kwa kazi. Labda mahali ulikuwa ukitegemea pia umejikuta kwamba kumetokea mwiba ya kuanza kukuchoma na kukuumiza. Umejikuta umevunjika moyo, umejikuta umekosewa matumaini. Lakini ngoja nikuambie, Bwana aliyeruhusu upitie wakati unaokuwa ndani yake sasa, ama wa magonjwa, ama sijui ni wa vita, ama sijui ni wa kuchukiwa, au ni wa ukosefu, au biashara haviendeki, kazi haikamate. Bwana aliyeruhusu upitie ile wakati yuko pamoja na wewe. Na tena ufahamu kwamba si wewe peke yake, ndugu zako wengine, majirani wengine, watu wengine wanapitia mateso unayoyapitia, tena zaidi ya hayo hayo, zaidi ya yale ambayo wewe unapitia, lakini wanajipa moyo. Ningekutakia sasa yale unayopitia yasikuvuruge, yasikuletee maamuzi mabaya ambaye yatakufanya uzushe upinzani kati yako na Mungu, ama yasikuchukue kinyume ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu kila mara tunapokuwa katika maisha magumu, tunapokuwa katika muda wetu wa kuteswa ama muda wetu wa majaribu na vikwazo, adui shetani anakuwa karibu na sisi sana, ili atuambie kwamba Mungu hatupendi, ili atuoneshe watu wengine wanaweza na wanaweza namna gani, kusudi atutoe katika mkono wa Mungu, atutupe katika ulimwengu wake, ili atushawishi kupata nafasi ya kuingia kwetu. Lakini kama Ayubu, usimpe shetani nafasi. Kitu unachosema, unachotakiwa kusema pamoja na mimi, wakati huu ambao nilimo ndani yake, siko peke yangu. Bwana anayeruhusu, anayekubali nipitie muda huu, yuko pamoja na mimi. Na ujue na kuelewa kwamba Bwana hataruhusu uharibiwe ama ufie katika ile nyakati mbaya unakuwa ndani yake. Lakini Mungu ameandaa njia nzuri sana ya kwenda kukutosha katika wakati ule mgumu na kuwa ndani yake, akuweke katika wakati wa uheri, kukutoa katika magonjwa akuweke katika afya, kukutoa katika kukosa upate kupata, kukutoa katika vita akupe ushindi, kukutoa chini akutie juu. Bwana ameahidi kwamba kila tunachopitia ni kawaida binadamu. Hata hivi hakiwezi kuwa zaidi ya imani yetu, lakini ni kipimo ambacho Bwana anajua kwamba tutaweza kuvumilia. Na tena nasema si wewe umetayarisha njia ya kutoka humo salama, lakini ni yeye ametayarisha njia ya kukutoa humo salama. Mtumainie Mungu, ndugu mpenzi, mtegemee. Karibuni anaenda kufanyia kazi tatizo na kuwa nayo. Wakati alipomponya mama aliyevuja damu miaka 12, kabla yule mama kumpatia hitaji yake, kulikuwa Yairo alikuwa amempatia hitaji kwamba mwanaye ameshafariki. Lakini Biblia inatuambia kwamba kukajitokeza moja kwa moja mama akamgusa pinde la vazi akapona damu. Alafu Yesu alipokuwa anahusika na swala la nani aliyenigusa, wakamletea Yairo habari kwamba mwanao ambaye aliachwa na kuja kumwona Yesu hayuko tena mgonjwa, ila ameshakufa. Yesu aliposikia wakimwambia Yairo, Yesu akamwambia Yairo, usivunjike moyo, jipe moyo, amini tu, atapona. Na wewe kusiwe mtu atakayekushawishi kukuletea ujumbe wote wa kutaka utengane na Mungu, wa kutaka ubebwe na ulimwengu wa mashetani kwa sababu ya hali unaipitia. Bwana yuko pamoja nawe, hajakuacha. Jipe moyo kwa sababu hautakufa, utapona. Kwa sababu hauko masikini, uko tajiri. Kwa sababu haujashindwa, utaweza. Yote tunayopitia haitangazi mwisho wetu, haitangazi kushindwa kwetu, haitangazi udhaifu wetu, ama haitangazi uzambi wetu, lakini inakuja ili tufanye kuwa zaidi ya jinsi tulivyokuwa. Na kutakia mchana mwema. Bwana akutendee makubwa na akutie moyo ili uelewe kwamba hii ni kawaida unaipitia. Bwana yuko pamoja na wewe, na karibuni Bwana aenda kukuondosha katika shida na matatizo unayokuwa nayo. Ikiwa onyo hili limekujenga, unaweza kubonyeza tu kwamba umependa, na unaweza ama kujisajili, unaweza kujiabone kama vile Kifaransa inavyosema, na unaweza kunitumia maswali yako, unaweza kunitumia hongera zako, ama unaweza kunitumia hitaji yako. Nafikiri pamoja na wewe tunaweza kuchukua katika hali ya maombi, Bwana anaweza kufanyia kitu. Kwa hivi unaweza kuniita kwa 09 97 09 58 10, 081 68 51 022, 09 97 09 58 10, 081 68 51 022. Ilikuwa wako Mchungaji Elisha. Mchana wa leo, saa zinazobaki zisiwe kwako za miujiza, ili jioni unapomwomba Mungu ushukuru na ushuhudie makubwa yake. Bwana akubariki.